Ah,
Yeah, man. What's up?
mama sikutarajia kabisa.
Yeah. It's a wiki mbaya.
Nikisiwa
Umeguswa sana.
kinoma da. Mzee baba mwanangu.
Unaifanya mimi nataka nicheke sasa kati sio issue za kucheka.
Mzee baba mwanangu kavuta.
Ghafla tu mwanangu. Just kama hivyo.
Tangaziwa habari usiku wa manane. Oh, uko na idea, what's your opinion about him? What's your kitu ambacho kime, I mean, what's the legacy about him? What legacy do you have ambao kusaidia mjasiriamali
Magufuli.
amekuachia?
Let me take a drink first. This is for him.
It's for him.
Let me ngoja niwe brutal honest. Kwa sababu sisi kipindi chetu ni cha brutal honest.
Yeah.
Magufuli alikuwa ni rais ambaye alikuwa anasimamia 1% ya mioyo ya Watanzania. Kwa maana gani?
No.
Kila Mtanzania alikuwa anajua kwamba nchi ya Tanzania ni nchi tajiri sana, na maisha tunayoishi sisi hayaendani na utajiri tuliokuwa nao. Kila Mtanzania anajua hicho kitu. Mtanzania, at least Mtanzania aliyesoma anafahamu hicho kitu, lakini hakuna Mtanzania ambaye ashaidiriki kufanya kitu chochote au kujaribu ku take action yoyote towards hiyo issue.
No.
Ni kitu ambacho tunakaa nacho ndani ya mioyo yetu, then tunakufa nacho, kwamba nchi yetu ni tajiri lakini tunakufa maskini. Lakini Magufuli alivyokuja akabadilisha hiki kitu, akawapa Watanzania moyo na hali ya kwamba kujiamini kwamba nchi yetu ni tajiri, si ndio? Na tunaweza kufanya vitu kama sisi bila kutegemea misaada au aina yote ya msaada kutoka sehemu yoyote ya dunia. Sawa? Na ndio maana ukisikiliza speech nyingi za marehemu Mheshimiwa Rais, alikuwa ana insist sana kwamba yeye ni msema ukweli. Alikuwa hamaanishi kwamba kusema ukweli kwamba pale watu wanapokosea anaongea ukweli, no. Mimi nafikiri ule msemo wa yeye kusema ukweli na yeye ni msema ukweli ulikuwa unamaanisha kwamba yeye ndiye ukweli. Sio, unaelewa? Yaani Magufuli alikuwa ndiyo definition ya 1% ya ukweli ambao Watanzania wanaujua lakini hawataki kukubaliana nao. Au hakuna mtu ambaye amejaribu kudiriki kusimama kwamba bwana huu ndio ukweli. Magufuli alikuwa ndo ile 1% yeye kama yeye, na alikijua hicho kitu. Ndio maana kila siku akawa anasema mimi ni msema ukweli, kwa sababu alikuwa anajua yeye kama yeye anasimamia 1% ya ukweli ambao upo ndani ya mioyo ya watu, kwamba Tanzania ni nchi tajiri lakini tunaibiwa.
Sawa sawa.
Na ukilifikiria hilo swala peke yake, tunamweka Magufuli kwenye moja kati ya viongozi ambao ni hawajawahi kutokea Tanzania.
Okay.
Alikuwa perfect? No. Hapana, hakuwa perfect. Lakini si ni binadamu. Hakuna binadamu ambaye yuko perfect.
Yeah.
Ila hakuwa na nia mbaya, wala hakuwahi weka mahitaji yake mbele ya mahitaji ya nchi au ya wananchi wake. Na mimi na wewe tunaweza tusijue leo kisa cha Magufuli kufa, tukaambiwa amekufa kwa sababu ya matatizo ya moyo, Pacemaker yake malfunction maybe. Wengine wanaweza wakasema pengine ni COVID, I don't know. Mimi tunaweza tusijue. Lakini I am very confident kwamba Magufuli yeye na Mungu sawa ndo anajua ukweli. Na mimi siwezi kujizuia mimi kufikiria kwamba vitu ambavyo Magufuli alikuwa anavifanya kwa ajili ya taifa lake ndivyo vilivyopelekea mauti yake. Ukisikiza speech za mwisho za Mheshimiwa Rais, alikuwa ana insist sana kuhusu swala la kuomba, tumtangulize Mungu, tumtangulize Mungu, tusali sana, tusali sana.
Kusali sana. Kusali sana.
Kuna kitu ambacho Mheshimiwa Rais alikiona ambacho sio Tanzania tukiona, lakini yeye kutoka kwenye position yake aliyokuwa nayo, yeye alikiona, yeye kwenye kiti chake alikiona na alishajua kwamba kinakuja.
Kitu.
Ndio maana akana insist tuombe, tuombe, tuombeane, tumuombe, tuombe nchi. Leo hii amefariki. It's sad. Lakini kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza. Sawa, kwa sababu watu kama Magufuli hawaji mara kwa mara.
So, ni miaka
Yeah, hawaji mara kwa mara, ni mara moja sana.
moja kati ya miaka 100, 150.
Lakini kwa mema au kwa mabaya ya Mheshimiwa Rais aliyofanya ambayo alifanya, tumepoteza mtu ambaye hatuji kuja kupata mtu mwingine kama huyo. Lazima tukubaliane hicho kitu.
Tuombe tupate mwingine.
Tuombe tupate mtu kama huyo. Otherwise sijui. Lakini ni jambo la kusikitisha kama tumepoteza kiongozi ambaye ni icon.
Kweli kabisa.
Yeah. Na amepotea ghafla.
I can live.
Ni yani swala la kufumba na kufumbua, hayupo. Ambalo linaweza kufanya mtu uulize maswali mengi sana, lakini
Tufanyaje?
yeah.
Ndio tayari.
Yeah, kwa
Bwana ametoa, Bwana ametoa.
bwana ametoa bwana, exactly, yeah. Ila kokote kwa aliko, kama ni mbinguni, I'm sure Magufuli atakachofanya ni kwamba ataitengeneza Tanzania mbinguni kama alivyokuwa anataka aifanye hapa duniani, na Watanzania tutakapofika mbinguni tutaiona Tanzania ambayo alikuwa anaitaka yeye mbinguni. Na nasema, yeah, you know what, yeah, it's fine. I think it's a pretty cool vision. Yeah. So it's sad, but hey, ukiangalia upande mwingine fresh, ametangulia akaijenge nchi mbinguni. Mimi nikifariki na mimi muda wangu ukifika nikatembea, nitaikuta Tanzania ambayo imejengwa na Magufuli mbinguni.
Na nyumba yako.
So cheers to that.
Yes.
Yeah. Tuendelee bro. What do you have for me today?